Up, what's up, what's up, what's up, my people? Good morning, good morning. Mko sawa kabisa. My name is Ezra and welcome to the show, gentlemen. Na kama kawaida, I'm here to bring to you what we call fun. So karibu sana. Leo sina story. I hope you guys mmekuwa fiti, mmekuwa salama. Everything has been moving on well on your side. And on my side, everything is okay. Today we're coming live to you from undisclosed location. It's not within where you guys have been getting us from. So we saw at least leo unaona nimepiga shati sawa, collars zimesimama, Nimepiga watch pale, kuna cape, imeandikwa Jiweman. At least today nimeimprove, si ndio? Wale watu wangu wa comment section today mnaweza kusema kuna venye the look is nice, look imeweza kiasi, si kama ya jana. So we here today again, na najua we going to do something impressive. So as normal, I want to welcome my people on YouTube. Nawakaribisha sana muweze kuwa hapa, na my people on TikTok nawakaribisha pia nyinyi mkuu huku ndani. But sasa I need you guys to be in the same place. Juu sasa siwezi shinda nikiangalia kamera mbili, angalia hii, angalia hii. Sitachoka bana. Unajua na I usually want to be a good person na najaribu kutulia, but kuna venye vitu zingine ni ngumu kiasi. So watu wa TikTok muhame mkuje YouTube. When you coming to YouTube ni Jiweman Football Blog. That's where you can find me. So nikishasema hadi pale, what else am I going to tell you guys? Nikishawaambia muondoke hapa TikTok mkuje place inaitwa YouTube. I mean, that is all. That is it. Sina story ingine. Alafu kuna this thing called Facebook. Pia watu wangu wa Facebook na wacheki sana, I can see you guys. And watu wa Twitter nawaona pia, though pale naona kuna wawili on Facebook. Mnatupata pale live on Jiweman Esports Company. Kuna Twitter ni Jiweman Esports Company bado. So I got you guys covered in every position. So nyinyi ndio muweze kuingia pale pia leo tuone what we can do. So as normal, I want you to register your location. Tell me you listening from which position. Niambie unafanya kazi gani sahihi. Na wanaume tulikataa usikae kwa nyumba. Kwanza hii ni ya wale wanaume wanaishi kwa nyumba ya yenye hawalipi rent. So wanaume jana tuliagree hakuna kukaa nyumba ambayo you're not paying rent unless ni kwenu. Na kwenu sasa kama miaka imeenda kidogo, you past 18, ondoka, ondoka pale home, enda tafuta, enda jaribu. Siku unategemea mzazi kwa kila kitu, kwa sababu we raising a generation that is overdependent. There's a generation ambayo ina overdepend on kupewa. Able to stand on its own. It was to be good. But now have a look at what's taking place. We're having men at 25 still at their mother's places. Why don't you want to leave and go and build on your own? You are afraid? Kuna woga, si ndio? Hiyo woga ndo nataka uache. So having that introduction, Hii kipindi yetu si ati ni something big tunakuja kuongea hapa. No. We just coming to have fun. Now we coming to do what my online friends ni nyinyi. Mimi sina mabeshte wengine. Si nyinyi bwana. I got you as my friends. So on the comment section you can say something there, na nitakuwa pale, kuna mwenzangu pale atakuwa anasoma hizo comments, atakuwa na reply, and then msubscribe bwana. Unajua unaweza kuwa uko hapa. What is that? That's having a bad heart bwana. Sitaki kusema uko na roho mbaya. So kama unaweza nisikiza, at least you can subscribe. Ndio unaweza get some unlimited content. You see, ndo we are starting small. And each and every time I get, I really wish and I really want to come here and make a lot of talking. So kwa hiyo kuongea mingi, I think you can get something from there ambayo inaweza kukufurahisha. Si lazima ikusaidie. Ikikufurahisha tu, wewe chomoka nayo, tembea nayo. So hadi pale, I want to get into one thing called updates. As normal, our show usually starts with updates, na tunaanza kwa update things to deal with football, because what we basically do is informing us. So the lovers of football, nitaanza kwa kuambia jana kuna majamaa walipigwa mahali, na wale majamaa ni wale niliwaambia jana asubuhi. Kuna watu wanavaa nguo inakaa kakaa blue, sijui ni blue ama ni color gani. Au majamaa bwana wameenda huko, ni kama they were never prepared for the game. They call Chelsea. Chelsea is full of shit. Because sasa ile ni nini? Ile nini mlikuwa mnafanya? Na mmefika aje hiyo position kucheza quarter finals ya UCL? No, that doesn't make any sense. So next mnakuja kwenu home. I hope you guys mtaweza kurudisha mabao hata kama hiyo ni ngumu. Hamwezi rudisha, tuache kudanganyana. Chelsea, you are doomed. So it's very unfortunate that the next game you are going to face Real Madrid, Vinicius Junior will score. Hiyo take it to the bank. Vinicius Junior atafunga. Na kuna mwingine anaitwa ule Benzema kawaida, pia huyo atafunga. So kuna wengine watafunga. Sasa next hamtapigwa mabao kidogo. You guys mtatandikwa mabao mingi sana mno, hadi nyinyi mtalia. So kulikuwa na game nyingine jana ya UEFA ambayo ilikuwa between Napoli and AC Milan. Napoli and AC Milan. So Napoli iliweza kutandikwa bao moja na AC Milan, but I know the Napoli boys tried, na maybe in the next game they still have a chance to outsmart the boys wa AC Milan. So up to pale, I think the next game ya Champions League itakuwa the TT next week Tuesday. Pia itakuwa ni between Napoli na AC Milan, na ingine itakuwa ni between Chelsea na Real. So Napoli watakuwa home na Chelsea watakuwa home. We will have to see watu watapelekanaje. But my prediction na my, I have a third eye. Mimi naangalianga na macho ya ndani, sisemi tu. Na kama umekuwa hapa for these short videos tumefanya, at least be in a position to have a look at things with a third eye. Isikuwe ni mtu wa kuangalia hivi na kuanza kupiga kelele. Hapana. Nataka ukikuwa hapa for sense something kumbali kidogo. So basically I have a fifth sense in me. And that fifth sense tells me Real is going to beat Chelsea. And AC Milan is going to beat Napoli. That one you can write it somewhere, take it to the nearest bank ambayo iko karibu nayo and deposit. Waambie wakupe loan na hiyo juu ni kweli bwana. That's nothing but the truth. So nikishawapea zile updates, sijui next niwaambie nini, but you guys know what we usually talk. From yesterday, we've been talking about very serious things. A serious thing is something that is coming to affect your life in short term or in long term. Sasa kama jana mlini my dress code sio fiti, ati siwezi pata dem na hiyo dress code. I want to tell you, sasa leo nimedress vizuri, mnaona at least nimerudia tena, shati iko sawa. Mungu ikikuwa sawa, si mnanishow. Kama jana mlinishow haiwezi, si pia leo mnishow inaweza bana. Shati, at least you guys love yourselves. Hii shati nilinunua na I felt so nice. This is a nice shirt. At least you appreciate yourself. So you can be here ujipendi. Mbona ujipendi? Jipende bwana. Jipeleke out once once. Treat yourself nice. Before you even start treating other people nice, wewe jitreat vizuri, because you can't give what you don't have. And that brings me to today's topic. Today's topic says, why you, who, you know who I'm telling? Why you, who is there, should learn to say no. N O. People are asking themselves, what does saying no have to do with me or with you? There's a secret. There's a secret in saying no. Most of us are unable to accomplish things in life just because we just don't say no. You don't know the right time to say no. You don't know when to say no, and you never said no in your life to things which make sense. What you say no to is the obvious. And I want to tell you, in as much as you don't know how to handle that, and in as much as you don't know how to yes and no, you're in for a road show. Because in your confusion, because it's only a confused man who, oh, yes, I'm talking to men first. If the lady is here, you can just chill a little bit. I'll be coming to you. But if there is a man who doesn't know how to say no, you doesn't know how to say no. Eh? You do not know how to say no. Haujui kusema hapana. Sasa difference yako wewe na gari ni nini? Difference yako na gari ni nini? Hata at least gari iko na requirements. Gari inawekwa mafuta, mtu anaingia ndo aiendeshe. Unajua mzee akiingia kwa gari aendeshe, gari haiwezi sema no. Unless kuna kitu imeharibika mahali na itakataa kwenda. Sasa kama gari, when something is not in good condition, haiwezi enda. Na wewe, so why should you say yes to something you know hii iko na shida mahali? So that usually comes as a result of you having a meeting in your head with some other imaginary people. You imagine things in yourself. And when you imagine things in yourself, you end up making decisions on the imaginations. So you're living an imaginary life. You're not living a real life. You're not living the practical side of life. And in as much as you're doing that, there is one thing that will come to you called reality. Reality will Checking. Sorry. Nika make sure nimekaza hadi Chelsea ikashindwa, so kuna venye koa iko fiti, but lazima tu nikushow aje kama ujui vile unaweza kusema no or yes. Kuna kitu inaitwa reality, as I've insisted on that, and that thing checks in ile masaa kila kitu ishaharibika. So after kila kitu imespoil ndo unakuja kugundua, kumbe hapana, nimefikaje hapa? Sasa ndo unakuta mtu anaanza kufanya something called regret. Regret, unaanza kuregret, you see, and there's nothing painful as regret. So before ufike pale, why don't you just learn vile unaweza kusema hapana? Sasa kama wewe sahii unishow ati maybe nitoe kofia, sitakuwa hapana. Unajua sasa maybe nikitoa kofia kuna vile hiyo design ya kichwa haiwezi. So unacheki, but basically you getting the point why you have to say no. If something haiendi vizuri na vile unataka, just learn to express yourself. So in this topic of today, you know that it means you just have to analyze the situation. You just have to be real. You just have to face the life, whichever the way you are, such that you can be at a good position to have options. But when you lock yourself in a condition of maybe saying yes, wewe mzee akikwambia moro wangu, acha nione nani yule ako hapa bwana. Naona watu mnawatch hapa watu wengi, lakini amwandiki comments. Acha nione yule ana watch hapa, anaitwa, yes, huyu anaitwa Delphine. Sasa mtu kama huyu anishow ati leo tunaweza enda mahali, nimuulize wapi? Nikupeleka tu form mahali. And maybe mimi nilikuwa na plans zangu, nimeplan there is an event I want to do at Ngong Hills ambayo itakuwa inanisaidia sana mno. So mimi nikiona sasa sitaki kudisappoint huyu mwingine, wacha niende na yeye. You see, nikienda mimi sijaangalia zile vitu nilikuwa nimeplan kufanya. And hiyo inasema nini? I don't prioritize my life. And in any point you don't prioritize your life, nobody is coming to prioritize the life for you. Friends will have no way of prioritizing you unless you prioritize yourself. So that also tells you something new. Story na marafiki is nice, but you should know their limits. Kuna place marafiki hawawezi kusaidia hadi wafike. So ukisha learn vile, hatutakuona kwa net unakuja kulalamika ati you know there's this person called sijui nani who claims to be my friend, and yet wait, you claim somebody is your friend and you feel you're entitled to be helped. Una feel ni kama unafaa kusaidiwa kila saa. Hapana. So ukishajua vile hizo dynamics za kujiweka mbele zina run, utakuja kusema ati watu ni wabaya, ati watu hawataki kukusaidia. Si ati hatutaki kukusaidia. Shida ni ile enyewe, hata before usaidike kuna kitu mtu anaangalia. We in your efforts umefanya nini? Are you entirely depending on everything from my side? Ati sasa juu mimi ni best yako nikusaidie tu unconditionally? No, that's where we go wrong. Tuadresiane in a candid way, tuambiane ukweli. Na ndio maana mimi niko hapa kukuambia ukweli wewe ambaye unaniangalia na ambaye utakuja kuangalia hii video, najua utaiangalia. So what am I telling you? Prioritize yourself.
Jiweke mbele. Hata kujipenda, jipende wewe mwenyewe. Ai, kwani iko nini? Hata wale ambao tunasoma Biblia, unajua kuna watu hapa tunaenda tunasoma Biblia, Na tunaamini Biblia ndio kusema. So kuna mahali inatuambia ati we should love our friends, our neighbors, as we love ourselves. Pastor, mko hapa, usinihukumu, ni hiyo najua. So there is a place it says you should love your enemies as you love yourself. So what should come first? You're supposed to love yourself first before you love your others. So nako loving yourself, it means you prioritize whatever is on your way. Kuna watu hapa who are pretending to be Captain Save. Oh, I'm sorry for that. Yani wanaweza taka ku save everybody. You have a look at Huyu naona kama atasumbuka, acha nimsaidie. Na wewe ni mtu tu mzuri, wewe ni mtu ambaye uko roho safi, you're just a cool guy. Wewe ni mtu ambaye you want peace with everybody, na ni mtu ambaye unaweza taka kusaidia mtu ambaye ako in need. Wewe tu hauna shida, lakini sasa unaingia hadi mahali ya uwezi, so unataka tu unaona hii unataka kusaidia, unaona hii unataka kusaidia, na wewe mwenyewe hujajisaidia wewe mwenyewe. So jisaidie kwanza. Kwanza wewe ukishajisaidia na uko sawa, you good with yourself, you satisfied. Si ile satisfaction kabisa, but at least you can be able to cater for yourself, then at least you can help others. Sio kusaidia wengine na wewe mwenyewe huwezi jisaidia. You help him na unataka usaidiwe. What is that? Why don't you use the resources you have to help yourself first, and then after umekuwa sawa, saidia wale wengine. Ndio maana mimi nashinda nikirudia hivi, hii dynamics ya kusaidiana is not something you can push somebody akusaidie unless it's your parent. But kama msee si your parent, you should do your part, and then mtu tu anaweza kuangalia aseme enyewe this one is trying, amefika hii place, then let me help from this place. But now most of you, majority of you who are here are just seated and waiting for help to come hiyo place huko. Really? Itakujaje? Eh? Itakujaje? Hapana, haiwezi kuja. Tuache kudanganyana. You see, help is out there. Enda nje pale ndo utasaidika. So ukishaanza kujituma utakuwa umeanza kusoma ya kwamba kuna vitu ukiambiwa unasema tu hapana. Hello, kuna kitu hapa iko na shida, unaweza kutusaidia? Niambie hapana, hapana. Umesave pesa, you're looking to start something that can maybe lead you somewhere, and then you get a call. Hello, kuna mtoto amemeza slasher hapa, ama kuna sijui mtu amekuja sumu hapa, tunaweza ku sikatai kusaidia ni mzuri, lakini ile siku utalearn ya kwamba sasa wewe ndio utakuwa ni the running option. Kuna kashida ya pigia ule, kuna kashida pigia ule, kuna pigia ule, hadi ile ambayo watu wanaweza kufanya maybe pigia ule, we pigia Ezra kwanza, si nimekushow pigia Ezra, Stromoranga siku hizi anaongea hapa, we mpigie, you see. So hiyo entitlement ikikuja at sasa lazima usaidie hawa wasee kujinasua pale, ngumu, itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu. Sijaona maneno Inakuwa ngumu kama hiyo. Before uende mbali, before uende mbali, learn how to say no. Na nimekufundisha ya kwamba in learning to say no ni kusema hapana. Hiyo kitu itakusaidia mzee. Unaitiwa kazi, ambiwa Ezra, sasa kuna kazi kesho, tuweze enda kazi mjengo mahali. Unajua mimi naitiwanga mjengo sana sana, na mabeshte wangu na wasalute sana wale mnanitianga mjengo. I appreciate it guys. So inaweza kuwa unaitiwa kazi ambayo inaenda kukusaidia, lakini wewe na ujinga yako ukatae. Sisemi hivyo, kuna watu hapa wana copy na kwenda kupaste. There are things zinaweza kukusaidia. Ukiitiwa ingia pale, saidia, na kama unaweza ita mwingine, ita mwingine pia. So unacheza na dynamics, but some things ambazo are not okay with you, sema hapana. Kwani mtu atakunyonga? Mtu hawezi kukunyonga. Mtu hawezi kuja akupige. Si make decision for yourself. You learn on how to prioritize yourself. Ukisha learn on how to prioritize yourself, you learn now on how to say no. So hadi nikifika pale, there's somebody on the comment section asking me a very simple question. Let me not say it's a bad question, but it's a good question. Somebody is asking me at why should I wear a cape imeandikwa Jiweman? Sydney. Okay. I'm wearing a cape by the way, imeandikwa Jiweman hapa. Kwa watu wa YouTube na Facebook unaweza angalia. Watu wa TikTok it's inverted, but ingia YouTube tuangalie Jiweman Football Blog. So Jiweman ni nini? Sasa ndio uelewe vizuri, wacha nianze kukuexplainia. Na unajua mimi ni mwalimu mzuri sana, sikupeleki mbio. Ya kwanza nakuambia ya kwamba hii kitu inaitwa Jiweman is a mobile esports company. Right there ukiangalia on the bottom of your screen kuna kitu inaitwa download at Jiweman. So hiyo inakwambia nini? Jiweman is an app ambayo unaweza download on the website, iko pale down website ya Jiweman ya www.jiweman.com. And so mimi sikuangi roho chafu. Enyewe sometimes nakuanga roho mbaya, lakini at most times kama hujanibo nakuanga tu roho safi. And so hiyo roho safi yangu ndio inataka kuniambia ya kwamba hapa kwa Jiweman kuna opportunity. Na sasa juu hiyo opportunity imenisaidia, si pia wewe nikushai kusaidia? Na kama wewe ukiona imekusaidia, si unaweza show mwingine pia imsaidie? So at the end of the day, vile niliweza kupiga ile hesabu ya jana, unajua kuna watu hamkukuwa hapa jana. Jana tulipiga hesabu vile Jiweman ikikusaidia wewe na isaidie mimi ama isaidie watu 10, na hawa watu 10 wasaidie watu wengine 10. Enyewe, no, knowledge will kill me one day. I'm so wise. Yaani watu 10. So wewe Sido nikikuexplainia wewe utakuwa wa kwanza. So kuna wa pili, huyo aambie mwingine, huyo aambie mwingine, huyo. So 10 people wakijua leo, if these 10 people go and tell another 10 people, and the other 10 people go and tell another one. So per day 10 ienda tu 10 10 au 10 wanaambia wengine 10, wale 10, kila mmoja 10 10 10 kwa mwaka moja, in 365 days we will be at a position called 800 million people. Did I say 800 million?
Wale watu mnajua hesabu, piga hesabu, mtu mmoja aende kwa watu 10, au watu 10 kila mmoja aende kwa watu 10, au watu 10 wengine kila mmoja kwa watu 10. 800 million people at My question to you is, what prevents you? Ni nini inakuzuia wewe from opening the links for others? Wewe umefunguliwa, mbona usifungulie wengine? Fungulia wengine bwana. So mimi hii Jiweman imenisaidia ina design ya kwamba firstly, I've been looking for a platform where I can have fun. Unajua mimi ni msee napenda siasa sana, napenda mpira, napenda tu story mingi bana. Kama ni story za sherehe niko pale, kama ni story za kwenda outings niko pale. As long as mimi sijakosea mtu na siwezi taka kukosea wewe, kwa nini kukosea? So kama ni story tu ziko na vibe, story ambazo can uplift you in one way or the other, na story ambazo zitaweza kunijenga mimi, niko pale. So hii story ya Jiweman is a mobile esports company ambayo imekuletea app inaitwa Joga Bonito. Joga Bonito. Joga Bonito hamwijui. Mbona hamjui Joga Bonito? Wacha niwashow vida. Wacha niwashow vida kiasi vile hiyo Joga inakaa. Joga Bonito, Joga Bonito. Where is Joga Bonito? So basically this game, it's a game. Na hii game ni game unaweza cheza on your phone. So how does it engage me in having fun? There are at times kunaweza kuwa na some two conditions ambazo haziwezi niruhusu nitoke kwa hao. Nimechill tu kwa keja na maybe I don't want to engage with some of my friends wenye najua tujaribu kucheza kama PS. So badala niamke niende PS na niite mabeshte, naweza ingia pale kwa Joga Bonito. Nikisha download hiyo app from the link that's running on the bottom of your screen, na watu wa TikTok ni www.jiweman.com. So this link ukisha click, kama umeclick umefika pale, you can see a dashboard. Na hiyo dashboard is giving you options. Kuna details za kusoma pale na kuna kwa kudownload. So unaenda kwa download app. Ukisha download, you install. After installation, you register. Imagine it's so easy to do those things. After registration, you proceed to do what? To having fun. There are a lot of things pale ndani, hata nikiexplain hamwezi elewa, lakini kama unaweza ona hiyo video kidogo, imetosha, it's enough. So hiyo video umeona pale ni just a sneak ya kuangalia tu ndani vile maneno yanaendelea hapo ndani. So ukiingia hapo, you'll just have a lot of fun, and most importantly, hii kitu itakusaidia ku reduce your stress levels. I know you guys mko na a lot of stress on your side na unaweza taka kui lower. So Jiweman is the real deal for you. So hiyo pia usiseme no juu ni kitu itakujenga. Hiyo nishaijaribu na imenijenga, so pia wewe inaweza kujenga. So hadi pale, kuna kitu tu nashinda nikiinsistia wanaume, gentlemen, and mostly you will find these things are designed for gentlemen. And you as a gentleman, ukishashika hizi story, utakuta problems are reducing in the society, because when a man is enlightened na anajua what he's supposed to do, women will follow, because women want a man who leads the way. So don't be that man who is so weak, Ambaye huwezi lead the females on your side in your society, maybe your mother, your sisters, maybe you brought in a wife, you brought kids to your life. So be the man that can show people the way. And being that man is a process. You can be a weak man, sahi, maybe wanawake wanasema, "Hey, this is the weakest man we've ever seen." Na kuna vile it's a turn off for women to see a man who cannot make decisions for himself, leave alone for them. You see, they need one person who can make decisions for himself and for them. So if you don't have those ones, well, sasa you in the category of a weak man. But I want to tell you one thing. I have good news for you, my weak man. I'm weak, you're weak. So this is good news for us. We still have a chance to do something. We have a chance to move to a position where we can do what? Can be great men. It's only a step. All these men you're seeing were once weak, were once green. They never knew how things used to be done. But after a certain period, after accepting their failures and embracing to work and measure on their strengths, have a look at their weaknesses, now focus mbele. These men, real. So even for you, you can be somewhere in as much as you accept your failures and start moving, uanze kusonga pole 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 pole. Na najua hii story tunaianza sahii, in 6 months time you'll be fine. In 6 months time I'll be fine, because I could have accepted I'll be working on them. Nitakuwa najua shida yangu ni hapa na hapa. Shida yangu ni kukasirika sana. Mimi nakasirika kitu kinibore, you see. So ukishajua hiyo ndo shida yako, work on it. Learn how to handle your emotions. Don't work out of your feelings. Usianze kuwork na emotions na feelings. So all those things ukisha harmonize na ku face the life in real situation, you stop being a weak man and be the strongest man that ever existed. And for your information, this world kule tumefika sahii needs only strong men. It's survival for the fittest. So as people are cutting out their portions, see Jeff Bezos amecut yake, kuna mwingine Elon Musk. You see, these are real examples I'm giving you. Amecut yake, na most probably these examples hakuna place unaweza pewa, it's only here. So it's nice you here na usiondoke hapa. Juu hapa pekee ndo ninaweza kukwambia hiyo, na unaweza tafuta dunia mzima, hakuna mtu atakwambia kama mimi. Nobody. Tafuta, nimekupa assignment. Kesho nikirudi hapa, tell me who is telling you these things. Nobody, because they don't want you to be enlightened. They want you to be somewhere where you can be controlled. And so me, I, Ezra, I have no interest with whatever you're doing. Hata sijui unafanya nini. You see, mimi, I'm having fun, but in the process of me having fun, kuna vile you too can have fun and you'll be somewhere. It's a deal? Yes, it's a deal. So that's an assignment for you. Angalia if there's somebody telling you these things. Kesho nikikuwa hapa, same time, but not same place. I'll not be in the same place, no. Maybe I'll be traveling to, nitatembea pale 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 mahali. Sitaki kusema mkuje, lakini watu wa Nairobi tunaweza kupatana kesho. Ukiniona kwa streets unaweza nisalimia, sikwangi mbaya, ni ile tu it's something you cannot understand, but we've agreed, sisi mimi na wewe hatuna ubaya, na sasa ile kitu hatuja agree vizuri ni kwamba hatuna mabeshte. Mimi na wewe hatuna, we don't have, hatuna mabeshte. That's why we learning on how to say no to people who are not our friends, but tukikuwa na mabeshte sasa we know how to handle them, but sahii we don't have friends, me and you. So what are we doing? We'll just have to learn the hard way. Kuna watu wanajifanya ni mabeshte because maybe they're serving their interest. There's no genuine friendship unless it has an interest it's serving. So that's a topic for another day, but mimi na wewe hatuna mabeshte na vile hatuna, let's meet here, we have a tete-a-tete, We have a little talk. Tuongee pale tumalize siku, sisi hatuna ubaya, tu focus. Kama ni kazi yako pale, you make sure you focus, na mwishowe tutakuwa sawa. Wewe ukiinuka, mimi niinuke, So utakuwa unasema, ule mzee used to tell us something masomo fulani, and I'll be there telling you, wewe ulifuata, na kama ulifuata, ona kule huko. So, day. So have those plans, have those timelines, and most importantly, as we said yesterday, be evaluating them. And then in the evaluations, learn to say no. So we've learned something new. Yesterday we planned, you started something, you're having an action plan, you laid it down well, unajua these are the steps I'm following. So in those steps, in order to focus on them, learn to say no to distractors, those things that can come to distract you from your plan. Say no. There's nothing I hate like something coming to waste my time. So if you see something is coming to waste your time, say what? Say no. Kataa. And in that, utagundua ya kwamba the difference between you and that person who has achieved a lot is using a simple word, N-O. No, I'm not doing that. So the ball is on your side. Today we learned on how you're supposed to say no and where you're supposed to say no. So tomorrow we'll be having a whole new episode. I told you I'll be here. I'm not going anywhere. I'll be here each and every morning. Even when you don't feel like being here, I'll still be here. Even when it's raining, I'll still be here. Even when you've been left by your girlfriend, I've been here. Even when you feel like you want to get married, itakuwa hapa hapa. And so nitaanza kukumulika wewe. And before nifike pale nikumulike, hebu do the right thing. Because there's no need for you to be here and you don't do the right thing. Man, jibambe. Just know this life is for you wewe mwenyewe. Somebody used to say that we only live once, sijui we only live once, we die twice. Sikumbuki, but I don't think that is the right thing to say. Because we live daily. Tunaishi leo, kesho, kesho. You have days you live in, but you only die once. So instead of us saying we live once, let's say we die once. And when we say we die once, for the living part, in as much as we're living, for the living days, can we be doing something? Tusikuwe afraid that we live once, sijui nini, if you live once, no.
Ishi maisha, ishi maisha, the current life you live, ishi hiyo maisha. Don't work in the imaginations, don't work in your mind. You know, a lot of people are having a lot of noises in your heads. So do something honorable. Nimesema honorable. Honorable. Prioritize yourself, be at peace with yourself, na learn to say no. Hadi hapo bwana, hata nikimalizia pale, si you be getting something. Si lazima hata niongee sana. Unajua pia Ezra wewe unaongea sana. So nimeacha kuongea sana watu wangu. Wacha nimalizie pale. So maybe tomorrow I'm coming to tell you why you should do what? No, I'll not tell you. It's a whole new episode, a whole new experience, which I not want you to miss. So tomorrow tupatane hapa, same time, same place. I said not same place, but tupatane hapa on YouTube. Na mkikuwa hapa mkumbuke kusubscribe. Juu ukisubscribe you will get this content rahisi sana. Nikienda live you get a notification on your side. Even when you don't want to listen, notification itakuja. Na sasa even when your girlfriend tells you usiende kusikiza ule kijana anapiga kelele pale, notification itakuja na mtanisikiza wote, wewe na yeye, na nitawatakia maisha mazuri. Mwache kukosana, muishi vizuri na mtuletee wajukuu. So you guys, thank you for being here. I want to wish you all the best. Ingia, tafuta pesa, fanya kazi. Wale mnaendelea kufanya kazi, fanya kazi, na at the end of the day, make sure you're doing something. Until kesho, guys, it's been nice. It's been nice. My TikTok guys, I